Nimepata ajali, nikamkuta akiwa amelazwa katika wodi moja kabisa na mimi. Hiki kitu sikuwahi kuizungumza kwa familia kwa sababu ikawa siri yangu. Katika wodi ambayo nilikuwa nimelazwa, nikakutana na baadhi ya mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake ambao nilishiriki nao katika matukio ya kijinga, kutumikishwa na shetani. Hapo nishaokoka sasa. Sasa nikamkuta amelala, amelazwa hapo, amekondeana, anaumwa, anakondeana, anaumwa, anaumwa kweli kweli, anaumwa kweli kweli, anaumwa kweli kweli. Nisikilize mtu wa Mungu, nikamfuata nikamsalimia. Mimi nilikuwa na nguvu, watu walikuwa wanakuja kunisalimia wengi. Mahitaji kidogo nilikuwa napata tofauti na yeye. Watu walikuwa amekonda pale kitandani, anaumwa muda mrefu. Lakini mpendwa, ngoja nikwambie kitu cha ajabu katika ushuhuda huu. Nilikuwa katika kuongea naye, nikamwambia kwa nini usimpe Yesu maisha yako? Akaniambia mimi nimekufuatilia sana toka umeokoka, toka umetutenga, nikawa napiga simu zako hazipatikani. Nimekuja kupata namba yako, muda umepita ulipoanza kuziweka namba zako kwenye mtandao, nikakuona umeshaokoka. Mimi nilikuwa najua kwamba wewe unababaisha babaisha tu, haujaokoka kweli kweli, kumbe kweli umeokoka. Sasa ananishuhudia pale. Mimi niliendelea, akaniambia nilikuwa naendelea na ile hali yangu ya maisha yangu, nilikuwa nimefanya mambo mengi na wanaume mbalimbali, na mimi nikawa nimepata HIV, na wewe ni miongoni mwa watu ambao nimetembea na wewe. Nisikilize mtu wa Mungu, hapo nimeshasahau ya kwamba nishatembeaga na wanawake hapo, halafu niko sasa na familia yangu, mimi niko na magongo, niko hospitali, niko najitibia katikati ya ajali. Bwana ananiletea mwanamke ambaye niliwahi kutembea naye miaka ya nyuma, na yeye kumbe ni mwasilika na ameasilika katika hali hiyo, na anasema wakati anatembea na mimi alikuwa ni mwasilika. Ananishuhudia wakati nimekuja kutafuta matibabu, nimekuja kutafuta kupona kwa sababu ya ajali, sio kwa sababu nimekwenda hospitali kwa sababu ya HIV. Anasema nilikuwa natembea na wanaume kwa sababu tu nimeasilika. Kwa kweli ilikuwa ngumu kuacha, nilikuwa najitahidi kuacha nashindwa, nilikuwa najitahidi kuacha nashindwa. Kwa kweli mimi nilitembea hata na wewe, unisamehe, nilikuwa tayari nimeathirika. Unajua, ngoja nikwambie, hakujua ndani yangu mimi sina woga, mimi sina woga. Tayari ninaye Yesu aliye kamili ndani yangu, ninaye mwanaume kamili ndani yangu ambaye alishaondoa woga wa kufa, alishaondoa woga wa kishetani, milango ya shetani. Nikamkuta binti huyu, ninamtia moyo, ananipa habari ya kwamba mimi nilitembea na wewe katika maisha hayo, wewe nilitembea na wewe ukiwa mimi nikiwa na HIV ukimwi. Sikiliza mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, huyu dada akazani ya kwamba mimi nitastuka, nikamwambia pole sana. Nikusalimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Mimi tena leo ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mungu amenipa neema ili niweze kuumega tena mkate na wewe katika siku ya leo. Mungu akubariki sana. Natamani ufunike macho yako tupate kuomba katika somo letu la siku ya leo. Ninakushukuru Mfalme wa Wafalme kwa kunipatia hii neema ambayo umenipa mimi na mtazamaji wangu, uwe pamoja nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtumie kama chombo kunena na watazamaji hawa ili nipate kutengeneza mazingira ya kuimarisha imani zao ili tusafiri kuelekea katika uzima wa milele. Ninaamini Yesu umesikia. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Katika kitabu cha Timotheo wa pili 1 na ule mstari wa 7, Biblia inasema kama Bwana hakutupa roho ya woga, basi roho ya woga yatoka kwa Shetani. Narudia tena, kama Bwana hakutupa roho ya woga, basi roho ya woga yatoka kwa Shetani. Roho ya woga yatoka kwa Shetani. Woga ama hofu, maana yake hofu iko ndani ya moyo wa mtu. Hofu ni kitu ambacho kinahusisha hisia za mtu katika moyo wake, hisia za kuogopa, woga. Maana yake Mungu hakutuumba kwa roho ya woga ama roho ya hofu. Kila ambaye aliye na Kristo ndani yake hapaswi kuwa na woga, hapaswi kuwa na hofu, maana hofu ni mlango wa shetani kuingizia matakwa yake kwenye moyo wa mwanadamu yeyote. Hofu ni milango au mlango mkubwa sana wa shetani kumshambulia mwanadamu. Mwanadamu katika ulimwengu wa leo, unapokuwa umeingiwa na hofu, ni rahisi sana shetani kukukabili, ni rahisi sana shetani kukuangamiza, ni rahisi sana shetani kukufanya upoteze stamina, kufanya upoteze confidence. Hofu ni kitu kibaya. Hofu ni roho kamili ambayo shetani anaitumia katika shambulizi la kwanza. Kabla hajakufanya hatua ya kukuangusha, anakutangulizia hofu. Maana yake anaingia ndani ya mawazo yako, anapeleka ndani ya vilindi vya moyo wako, na ndipo anakusababishia kutokujiamini. Hata kama jambo unalijua, utajikuta unalifanya katika hali ambayo sio iliyo njema, hata kama unalijua jambo, kwa sababu umeingiziwa na roho ya woga, roho ya hofu. Kwa hiyo roho ya hofu ni mbaya sana. Wewe mtu wa Mungu, unapokuwa umempa Yesu maisha yako, kila ambaye amempa Yesu maisha yake hapaswi kuwa na roho ya woga, maana yeye katika neno lake anasema hatukufanywa duniani na kuumbwa tuwe na roho ya woga. Mungu hakutuumbia kuwa na roho ya woga, maana sisi ni watu ambao tumebadilishwa nafsi zetu, ndani yetu tunaye Yesu Kristo. Hatupasi kuwa na woga, hatupasi kuwa na hofu ya kwamba kesho yetu itakuwaje, baadaye yetu itakuwaje, je, maisha yetu yatakuwaje? Sisi ni majasiri, hatupasi kuwa na woga, hatupasi kufikiria, hatupasi kuwa na hofu juu ya maisha ya dunia hii, hatupasi kuwa na hofu juu ya mambo yoyote yanayotendeka kwenye maisha yetu. Tunapaswa kuyatenda mambo kwa kuwa na imani, tunapaswa kuyatenda mambo kwa kuwa na imani na ujasiri mkubwa, maana tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Sikiliza neno la Mungu linavyosema katika kitabu hiki. Sikiliza vizuri. Katika kitabu cha Wafilipi 4 na ule mstari wa ngapi? Mstari wa 13, maandiko matakatifu yanasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo kumbe, ina maana tunapokuwa tumempa Yesu maisha yetu, hatupaswi kuwa na hofu ya kwamba hili jambo mbona linaonekana kuwashinda watu wengi, ya kwamba mbona huu ugonjwa umeonekana unawaua watu wengi, ya kwamba madaktari wanasema ugonjwa huu ni hatari na mimi nimeupata na pamoja na kwamba nimeokoka nitakufa. Sikiliza, ukiwa na roho kama hiyo utashindwa. Ni mwanzo wa kushindwa, ni mwanzo wa kufa, ni mwanzo wa kutokufikia muujiza wako. Shetani kabla hajakupokonya muujiza anakutangulizia hofu ya kutokujiamini, ya kwamba wewe sio mwana wa Mungu, ya kwamba huwezi kushindwa. Atakushinda, atakuonyesha kana kwamba wale waliopatwa magonjwa hayo walikufa. Anasema ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo sisi ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hatupasi kuwa na roho ya woga.
Kila aliyemwokoka, kila aliyempa Yesu maisha yake hapasi kuwa na roho ya woga, roho ya hofu. Hofu ni mlango wa shetani kukumaliza. Hofu ni mlango wa shetani kukufanya uishi maisha ya umaskini. Kuna watu wamekuwa sio wa kujiamini, wana hofu katika ulimwengu huu, wana mashaka juu ya kesho yao, wana mashaka kwenye ofisi zao, wana mashaka kwenye nyumba zao, wana mashaka wanapolala, wana mashaka wanapopita katikati ya taabu, wanakuwa na hofu ya kwamba hivi nitavuka, hivi itakuwaje kesho, hivi itakuwaje kwenye hii biashara, hivi itakuwaje. Sikiliza, mlango wa kwanza wa kukufanya ushindwe ni hofu. Toa hofu. Kila mtu ambaye aliye na hofu hawezi kufanikiwa. Lakini nataka nikwambie, ukiwa kama mtu wa Mungu, usiweze kuogopa, usiingize hofu, usije kuwa na hofu. Roho ya woga ni mlango wa shetani. Na ngoja nikwambie, kuna watu wamekufa na HIV kabla HIV yenyewe haijawaua. Nikukumbushe, katika kipindi cha nyuma, watu ambapo walikuwa wanasikia tetesi na sifa za ugonjwa wa HIV, yani ukimwi. Kwa nini ukimwi ulikuwa ukiwaua watu wengi sana? Kwa nini ulikuwa hauwachukui muda mrefu watu wanakufa? Kwa nini sio tofauti, ni tofauti na sasa hivi? Ni kwa sababu shetani alikuwa ametengeneza, alikuwa amepromoti nguvu yake ya hofu, alikuwa ameupamba ugonjwa huu, ameupatia sifa ya kuondoka na watu, ameupatia sifa ya kuogopeka. Watoto walikuwa wanajua ukipata ukimwi unapaswa kuogopwa kama ukoma. Watu wazima walikuwa wanajua ukimwi ukikupata upaswi hata kusogelewa, unapaswa kunyanyapaliwa, unapaswa hata chakula chako kitengwe, maana una HIV, usile pamoja nao, usikae pamoja nao. Watu walikuwa wamepandikizwa roho ya woga juu ya HIV, roho ya hofu. Hofu, hofu, hofu ni mlango wa shetani. Watu walipokuwa wakipata HIV walikuwa wanasikia nyimbo za kina Feruzi, kwaherini, kwaherini, kwaherini ndugu zangu jamani, kwaherini. Dokta, mimi nimekuja kufanya hitimisho ili nijue hatua yangu ya mwisho, maana ninaona nina vidonda. Alafu anazungumza vitu hivi, anaongea mbele ya daktari. Ni wimbo wa Feruzi, ulihiti sana, ulifanya vizuri. Kwa hiyo watu walikuwa wakipata tu HIV, mtu anaanza kukohoa, dalili ya kwanza, dalili ya pili, anajua kabisa kwamba hizi ndizo dalili zinazoorodheshwa za ugonjwa mgumu, ugonjwa hatari wa HIV. Ndiyo kabisa, mimi nina HIV. Kwa hiyo kumbe tayari ndio ninaondoka, hakuna dawa duniani, hakuna tiba, na kufa na ukimwi. Watu wanapokwenda mahospitali, anakwenda na mawazo. Akishapatwa ugonjwa ndani ya wiki moja, msongo wa mawazo unaanza. Na wanasema kwamba wa zamani walikuwa wanaupatia ugonjwa huu sifa ya kwamba mabega yatapanda juu, yanaanza kupanda juu, yanapanda juu, unakuna tembea namna hii, mabega yamepanda juu, eti ya kwamba ugonjwa huu ukishaupata lazima mabega yawe hivi, hata kama ulikuwa ni mnene. Huu ni uongo kabisa. Ugonjwa huu ni uongo kwamba ukishapata HIV lazima mabega yawe hivi. Ni dalili mojawapo. Kwa hiyo mtu alikuwa akipata HIV anaanza kuona kwamba anakoa. Dalili wiki ya kwanza, wiki ya pili, anaanza kujiuliza sasa, nitaanza kuona mabega ya hivi vipi? Watu wakinitazama barabarani, wakiniona na mabega ya hivi tu, tayari wataanza kunitenga. Kwa hiyo huyu mtu anaanza kuwa na msongo. Anaanza yani anakufa katika mawazo tu. Yani anauawa. Ukimwi hauui, lakini kinachomuua ni ile hofu, yani uoga wa namna gani ya kukabiliana hata na jamii, ya namna gani atakabiliana hata na mabosi zake kwenye kule ofisini, marafiki zake, Watu wanaompenda, itakuwaje amepata HIV, ataishije? Ndio anaondoka duniani. Akifikiria kwenye maredio watu wanasema amekufa na ngoma, amekufa na ngoma. Ulipewa majina. Wengine wanasema amekunywa, ameukwaa. Majina ni mengi. Yule ameukwaa, unajua yule ameukwaa nini? Ukimwi. Hao wengine wakapa majina ya kwamba wewe una moto, yule ana moto, yule ana moto, yule ana moto, yule simfuate. Ni hatari yule, ameungua, yule ameungua. Yani ina maana ule ugonjwa ulipewa mifumo, uliondoka na watu kabla ukimwi wenyewe haujawaua. Kwa nini? Hofu ni mbaya. Hofu ni mlango wa shetani, na hii hofu imeteketeza wengi wasifike kwenye ndoto zao. Hii hofu imesababisha wengi wafe kabla ya wakati wao. Hii hofu imewafanya wengi wasijiamini. Hii hofu imewafanya watu wengi wakose kazi kwenye ofisi, wamekosa confidence za kufanya interview. Hofu waliotengenezwa ndani ya mioyo yao ya kwamba ukikutana yule bosi, yule bosi ni mtu fulani, ile hofu, woga, wamejikuta tayari hawawezi kufanya interview vizuri. Na wakati walikuwa na uwezo mzuri, unashangaa akiwa nyumbani ana uwezo mzuri wa kujibu maswali, ana uwezo mzuri wa kujieleza, lakini anapofika pale hofu na woga inasababisha unakosa kazi, unakosa nafasi. Na ngoja nikwambie jambo hili, watu walikuwa wakifika pale hospitali, mtu amepata HIV, ndani yake kuna woga ya kwamba nikipewa majibu ya kwamba hivi nina HIV, nitaishi namna gani? Nitafanya namna gani? Sikia, anafika kupima. Unajua kile kipindi watu walikuwa wafika kupima, anaambiwa kaa pale usubiri majibu kijana. Hey, kuna watu walikuwa wamemaliza kupima, yani hapo pressure inaenda inarudi inapanda, pressure ya ukimwi, pressure kwamba nimeukwaa. Alafu shetani anakuonyesha mawazo ya wanawake uliotembea nao, halafu shetani anarudisha mawazo na picha ya wanaume uliotembea nao. Unajiuliza ile siku ilikuwaje? Anakuonyesha ile, wewe umeukwaa, umeukwaa hapo, umeukwaa. Woga. Wakati vijana wanasubiria majibu siku moja rafiki yangu alikuwa ana michezo mibaya kipindi tuko duniani kule, akasema, Cassian, nasikia kukohoa, nahitaji kwenda kupima ndugu yangu, bora nijue afya yangu, nakohoa usiku, joto usiku nateseka, na wewe seka, wende na HIV. Akasema basi ndugu yangu, ninaomba unishushe sehemu fulani. Nikambeba kwenye gari nikamshusha. Nilipomshusha akaenda hospitali. Ghafla akaniambia sasa mimi nasubiria majibu. Akapima. Alipopima, ndugu yangu, ngoja nikwambie jambo hili. Wakati yuko kwenye benchi anasubiria majibu, akakumbuka kabisa ya kwamba kuna mwanamke alionekana kana kwamba wakati yuko naye chumbani ana viupele upele, alimuona namna hii. Ananiambia ya kwamba Cassian, nilipofikiria yule mwanamke ana viupele upele namna hii yuko kwenye benchi, anasema hivi alitafuta daradara iko wapi kituo, na hakuwa mwenyeji hapo. Alitafuta kituo, alikipata, akatafuta gari ya kumrudisha nyumbani, akakimbia, akayaacha majibu ya daktari. Anasema kwa sababu nilijaribu kufikiria katika wanawake niliyokutana nao, mmoja niliona kama nilikuwa nimesahau, lakini picha zikanijia ya kwamba alikuwa na viupele upele namna hii. Akasema basi nitakuwa nimeukwaa hapo, nitakuwa nimeukwaa. Akasema haiwezekani, ni moja kwa moja, bora nisijue, lakini yule ana HIV. Wakati ananielezea hapo, unajua mimi nilikuwa nimevunjika mbavu, nilikuwa nimevunjika mbavu, sio mchezo.
Maana ilikuwa ni namna gani alivyo, anasema anavyonisimulia alivyoondoka pale, moyo unaenda mbio mpaka amefika nyumbani, anasema nisije nikakutwa nina HIV nikafa nikiujua, takufa kesho tu. Nikamwambia mtumishi, hiyo ni hofu, wala usiwe na wasiwasi, naomba na mimi nikusindikize, nitaenda kukusindikiza na mimi nitapima, twende rafiki yangu. Akasema siwezi kwenda kupima. Unajua, miezi imepita ikapita, ndugu yangu akalazwa, akalazwa, akalazwa. Kumbe siku moja ilifikia hatua ndugu zake wakampeleka kwenda kumpima, ikabidi wapime sasa na damu, kuja kucheki hivi, kumba na ugonjwa wa kawaida kabisa, wala haukuwa HIV, ni mchafuko wa damu ulikuwepo kwenye mwili wake. Akaambiwa, akaletewa majibu ya kwamba tulikuwa tunahangaika na ugonjwa, wewe una mchafuko wa damu kwenye mwili wako, hauna HIV. Wakamwambia ndugu zake, tumepima leo mwili wako wote, daktari tulimwambia abebe vipimo vya kupima damu yako, damu kubwa. Asema wewe una mchafuko wa damu, kwa hiyo tumepima damu yako kubwa na nini, hauna HIV, hauna magonjwa yote. Maana walikuwa wamepima magonjwa yote. Unajua kilichotokea? Yule jamaa pale alipona kuanzia siku hiyo, maana kilichokuwa kinachangia azofike na zile seli za mwili wake ilikuwa ni hofu zaidi, wala haikuwa tatizo jingine, ilikuwa ni hofu. Maana ikifika saa anajiuliza, akitembea ni hofu, anasema nimeambukizwa HIV. Hofu inaweza kukuua, hofu inaweza kukuondoa, hofu inaweza kukutoa kwenye leli, inaweza ikakupoteza duniani kabla ya wakati wako. Mtu mpendwa, nataka nikwambie, shetani amekushambulia kwa njia ya mawazo. Umeshindwa ile vita kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya hofu. Toka ndani ya hofu, kuwa jasiri. Wewe sio mtu wa kukana hofu. Hofu ni mlango kamili wa kushindwa kwenye maisha yako. Umeshindwa kuwa na confidence kwa yule mwanamke, kuongea naye alikuwa ni chaguo lako, umeshindwa. Vijana wengi, wanaume wengi wanakosa confidence ya kwenda kuongea ya kwamba bwana, mimi nataka tuishi pamoja. Siku moja akaja kijana pale nyumbani kwangu akaniambia, mtumishi, kwa kweli nimekuwa. Nikamuuliza, kwa nini mpaka sasa hivi hujaoa? Akasema hapana, najipanga kuoa. Lakini nikamuuliza vizuri, nikamwambia, lakini mbona ninaona kama wewe una changamoto fulani. Je, mimi nataka nikutafutie mwanamke, na huyo mwanamke yuko hapa na yeye anatafuta mume, nimuite ili kusudi mjaribu kuongea, huenda mkakubaliana. Akasema, mtumishi, siwezi tena kitu kinaitwa mwanamke, hapana, usinitie mwanamke. Nikaanza kusema kwa nini? Akasema mimi kwa kweli siwezi mwanamke, sijui, sina ujasiri wa kumapproach mwanamke. Nikacheka sana, nikasema sasa kama unataka kuoa utaoa vipi kama hauna confidence na wanawake? Anasema kama alivyo mtumishi, mimi nitaondoka hapa kwako kama unataka kumleta. Nikamwambia basi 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 basi. Kwa hiyo kuna watu wengine wameshindwa kuoa kwa wakati kwa sababu wana hofu, hawajiamini, wana hofu, wana woga. Umepoteza mfumo wa maisha yako kwa sababu ndani yako kuna roho ya woga, ni roho ya shetani kukupeleka kwenye changamoto. Watu tuliyekombolewa na Yesu Kristo hatupaswi kuwa na woga, tuna roho ya ujasiri, maana ndani yetu ni watu ambao tumekombolewa na Yesu Kristo. Nataka nikupe mfano mmoja katika mapito yangu ya zamani. Mimi nilibahatika kushika pesa nikiwa kijana mdogo sana. Nilibahatika pia kufanya anasa katika nikiwa kijana mdogo sana. Lakini katika mapito yangu, kwa sababu katika pesa nilizokuwa nazipata, nilikuwa na pesa nyingi, lakini nimezishika nikiwa kijana mdogo. Lakini pia kumbuka, pesa inaruhusu anasa. Lakini pia katika ibada za mashetani kuna mikataba ambayo unaingia katika ibada ambazo tuliziishi sisi, kushika pesa, mapesa na mamilioni. Kapata pesa nyingi nikiwa kijana mdogo. Sasa moja ya mkataba niliyokuwa nao ilikuwa ni kushiriki, ni kufanya anasa na wanawake. Kwa njia hiyo mojawapo ni kutoa Kafara. Njia mojawapo ya kumtoa mtu kafara au wanawake au mtu yoyote, mojawapo ni kufanya ngono kwa ukubwa sana. Hii nayo ni kama ibada ambayo inatumika huko kwa ajili ya kuharibu maisha ya wanawake, kuharibu maisha ya mabinti. Kuna wengine wanapewa mikataba huko, miongoni mwao nilipewa mkataba ambao ni wa kushiriki mapenzi na wanawake, na unapokuwa unashiriki katika hayo mahusiano, maana yake ni kwamba unapokuwa unashiriki katika hayo mahusiano, maana yake ni kwamba ndipo unaongezewa kuwa na nguvu kubwa katika ufanisi wa mambo yako. Kama wewe ulikuwa ni mchungaji feki, maana yake unapewa, unaongezewa ufanisi mkubwa, unapewa nguvu kubwa. Hiyo nayo ni mikataba ambayo wengi wanaichukua huko na wengi wanayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unakuta vijana hawa hawawezi kuoa. Kwa hiyo kazi yao ni yeye ni kutembea na wanawake, kutembea na wanaume au kutembea na wanawake. Kwa hiyo ndio kazi yake. Yaani ametumwa kwa ajenda maalum katika dunia hii. Umetumwa kwa ajenda maalum kwenye dunia hii, ndio mkataba wako. Maana unapewa uwezo wa kushiriki mahusiano ya tendo lile katika mume mke. Kwa njia hiyo mojawapo ni kutoa kafara. Njia mojawapo ya kumtoa mtu kafara au wanawake au mtu yoyote, mojawapo ni kufanya ngono kwa ukubwa sana. Hii nayo ni kama ibada ambayo inatumika huko kwa ajili ya kuharibu maisha ya wanawake, kuharibu maisha ya mabinti. Kuna wengine wanapewa mikataba huko, miongoni mwao nilipewa mkataba ambao ni wa kushiriki mapenzi na wanawake, na unapokuwa unashiriki katika hayo mahusiano, maana yake ni kwamba unapokuwa unashiriki katika hayo mahusiano, maana yake ni kwamba ndipo unaongezewa kuwa na nguvu kubwa katika ufanisi wa mambo yako. Kama wewe ulikuwa ni mchungaji feki, maana yake unapewa, unaongezewa ufanisi mkubwa, unapewa nguvu kubwa. Hiyo nayo ni mikataba ambayo wengi wanaichukua huko na wengi wanayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unakuta vijana hawa hawawezi kuoa. Kwa hiyo kazi yao ni yeye ni kutembea na wanawake, kutembea na wanaume au kutembea na wanawake. Kwa hiyo ndio kazi yake. Yaani ametumwa kwa ajenda maalum katika dunia hii. Umetumwa kwa ajenda maalum kwenye dunia hii, ndio mkataba wako. Maana unapewa uwezo wa kushiriki mahusiano ya tendo lile katika mume na mke, ndio mnashiriki tendo lile kwa wingi. Kwa siku unaweza ukashiriki tendo lile labda hata mara 100 au mara 10. Unapewa na nguvu, na unapofanya hivyo wewe unaweza mara kadhaa kwa siku unaweza kushiriki tendo hilo na wanawake kadha wa kadha au wanaume kadha wa kadha, na unapofanya hivyo unaongezewa nguvu na ufanisi katika kazi yako uliopewa katika mikataba hiyo. Sasa miongoni mwa mkataba ambao niliokuwa nao ni wa kuwa na wanawake wengi. Sasa na zile pesa nilizokuwa nazo kwa zinavuta wanawake wengi. Sasa ikafika hatua nikawa nimeamua kubadilika, nimpe Yesu maisha yangu. Kumbuka kwamba nilikuwa na wanawake ni wengi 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 ulizokuwa nazo, tulibadilisha wanawake kama nguo, kwa sababu tulikuwa na vigezo vya uchumi, tulikuwa na vigezo vya kila namna ya kuweza kuwa na wanawake, na ndiyo ilikuwa ajenda. Na unapofanya hivyo, maana yake wewe unapewa nafasi, unapewa level, unapewa nguvu katika namna ya mwenendo wa kazi yako ambayo unahitaji kuifanya. Sasa nimekuja kumpa Yesu maisha yangu, nikaanza harakati za kupunguza wanawake kawaida, badilisha namba, badilisha namba mara kadhaa mara kadhaa mara kadhaa, kukwepa mazingira ya maisha ya wanawake. Lakini katikati ya mwanamke mmoja ambaye alikuja nikiwa nimepata ajali, tena juzi kati hapa nimepata ajali, nikamkuta katika wodi ambayo nilikuwa nimelazwa, nikakutana na baadhi ya mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake ambao nilishiriki nao katika matukio ya kijinga, kutumikishwa na shetani. Hapo nishaokoka sasa. Sasa Nikamkuta amelala, amelazwa hapo, amekondeana, anaumwa, anakondeana, anaumwa, anaumwa kweli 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 kweli, anaumwa kweli kweli. Nisikilize mtu wa Mungu, nikamfuata nikamsalimia. Mimi nilikuwa na nguvu, watu walikuwa wanakuja kunisalimia wengi. Mahitaji kidogo nilikuwa napata tofauti na yeye. Watu walikuwa amekonda pale kitandani, anaumwa muda mrefu. Lakini mpendwa, ngoja nikwambie kitu cha ajabu katika ushuhuda huu. Nilikuwa katika kuongea naye nikamwambia, kwa nini usimpe Yesu maisha yako? Akaniambia, mimi nimekufuatilia sana toka umeokoka, toka umetutenga, nikawa napiga simu zako hazipatikani. Nimekuja kupata namba yako, muda umepita ulipoanza kuziweka namba zako kwenye mtandao, nikakuona umeshaokoka. Mimi nilikuwa najua kwamba wewe unababaisha babaisha tu, haujaokoka kweli kweli, kumbe kweli ulikuwa umeokoka. Sasa ananishuhudia pale. Mimi niliendelea, akaniambia nilikuwa naendelea na ile hali yangu ya maisha yangu, nilikuwa nimefanya mambo mengi na wanaume mbalimbali, na mimi nikawa nimepata HIV, na wewe ni miongoni mwa watu ambao nimetembea na wewe. Nisikilize mtu wa Mungu, hapo nimeshasahau ya kwamba nishatembeaga na wanawake hapo, halafu niko sasa na familia yangu, mimi niko na magongo, niko hospitali, niko najitibia katikati ya ajali. Bwana ananiletea mwanamke ambaye niliwahi kutembea naye miaka ya nyuma, na yeye kumbe ni mwasilika na ameasilika katika hali hiyo, na anasema wakati anatembea na mimi alikuwa ni mwasilika. Ananishuhudia wakati nimekuja kutafuta matibabu, nimekuja kutafuta kupona kwa sababu ya ajali, sio kwa sababu nimekwenda hospitali kwa sababu ya HIV. Anasema nilikuwa natembea na wanaume kwa sababu tu nimeasilika. Kwa kweli ilikuwa ngumu kuacha, nilikuwa najitahidi kuacha nashindwa, nilikuwa najitahidi kuacha nashindwa. Kwa kweli mimi nilitembea hata na wewe, unisamehe, nilikuwa tayari nimeathirika. Unajua, ngoja nikwambie, hakujua ndani yangu mimi sina woga, mimi sina woga. Tayari ninaye Yesu aliye kamili ndani yangu, ninaye mwanaume kamili ndani yangu ambaye alishaondoa woga wa kufa, alishaondoa woga wa kishetani, milango ya shetani. Nikamkuta binti huyu, ninamtia moyo, ananipa habari ya kwamba mimi nilitembea na wewe katika maisha hayo, wewe nilitembea na wewe ukiwa mimi nikiwa na HIV ukimwi. Sikiliza mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, huyu dada akazani ya kwamba mimi nitastuka. Nikamwambia pole sana, kama ndivyo hivyo. Tunaongea naye tuko wawili pale odini pale, amelazwa na mimi nimelazwa, nimekuja hapo. Au kwa anaumwa, anakoa, hoho, anaumwa, anaumwa, anasema nina muda mrefu nimelazwa hapa, ninatumia dawa hapa. Kwa hiyo ugonjwa ule, ina maana alishindwa yeye kutumia dawa vizuri, mpaka ile hali ya mwili wake ikawa ni mbaya, maradhi yakamshambulia ni mengi, ndio maana akaletwa pale sasa amelazwa. Unajua mtu wa Mungu, nataka nikwambie jambo hili. Nikamwambia ukishampa Yesu maisha yako leo, Mungu anaweza kukubadilishia mtazamo wako. Nikamwambia kama vile ambavyo mimi nilivyoamua kumpa Yesu maisha yangu, hata wewe mwenyewe kama ukimpa Yesu maisha yako, anaweza kubadilishia mtazamo, hatima yako ikawa ni salama zaidi. Unaonaje ukafatana na mimi ambaye nimempa Yesu maisha yangu? Akasema niko tayari. Niliomba na yule binti pale, nikaabudu na yule binti pale, tukaomba pale kwenye kitanda. Nilipoomba na yule binti, ilipofika masaa ya usiku, yule binti masaa ya usiku hali yake ikawa mbaya, hali yake ikawa mbaya, hali yake ikawa mbaya, hali ya yule binti ikawa mbaya. Unajua nini kilichotokea? Wakati ambapo Katika maisha ambayo yamekwenda hivyo, nikaondoka kwenye ile wodi, nikaambiwa ya kwamba amefariki. Nikaambiwa kwenye ile wodi, rafiki yangu ambaye alikuwa anapenda kumuona kila siku akapita akaja kuniambia yule dada amefariki. Maana tumeomba mida kama ya mchana, lakini usiku ilipofika yule binti alikata roho akafariki. Unajua, nataka nikwambie, yeye mwenyewe huenda ilikuwa ni dhamana ya mimi kuja kumsalisha tu sala ya toba, na yeye akamkiri Yesu Kristo, hatima yake ikawa njema kama ya mwizi msalabani. Ninaamini Bwana amemsamehe na ninaamini siku moja atauona uzima wa milele. Kama ndivyo ilivyo, hata wewe mwenyewe usikubali kufa katika dhambi. Lakini ngoja nikwambie jambo hili, ikabaki kwangu maswali ya kwamba kwa nini mimi ninaishi leo? Kwa nini mimi nina nguvu leo? Nilikuwa nimetembea na huyu binti akiwa ni mwathirika, lakini kwa sijui ni nini kilichopo. Kwa nini mimi wakati ananipa taarifa ya kwamba alitembea na mimi alikuwa ni mwathirika, lakini sikuweza kuwa na woga? Kwa nini? Ni kwa sababu mimi nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yeye ndiye amenifanya kuwa na nguvu. Anasema magumu hurahisishwa kwa namna usiyoijua. Mungu, sijui kwa nini mimi aliniondolea hiyo HIV. Sijui kwa nini mimi sikupata hiyo HIV. Nilipoenda kupima miaka hiyo, kwa sababu nilipima mara kadhaa, kwa sababu nilikuwa naumwa, nikapima mara kadhaa, na mimi mwenyewe nilikuwa na hofu na kupima, lakini nilikuwa nikifunga, nikafunga, nikasema kabla sijaenda kupima, nilifunga kabisa, nikafunga, nikamwambia Bwana, nahitaji kwenda kupima, nisikutane na majibu yoyote. Ulisema magumu hurahisishwa kwa namna usiyojua, niondolee hofu. Nikamwambia Bwana, nataka uniondolee hofu. Nilienda kupima na mwisho wa siku nikakutwa mimi niko salama. Kwa hiyo binti huyu alikuwa hajajua kama mimi nishakuwa mtu mwingine ndani ya nafsi yangu, sina uoga wa mauti wa chochote. Mimi ni jasiri kama simba, kama Baba yetu aliyeko mbinguni. Hatuna roho ya woga. Roho ya woga ikiwa ndani yako utakufa kabla wakati wako. Kuna watu wengi wamekufa na magonjwa sio ya kuwaua, lakini kwa sababu ya hofu. Nisikilize, nisikilize mtu wa Mungu. Inawezekana hapo una HIV, inawezekana hapo una kansa, inawezekana hapo una magonjwa ya kufisha, inawezekana una matatizo ambayo unahisi kama hayataisha, inawezekana hapo umekabiliwa na changamoto, una kesi, unajiuliza hautapita, hautavuka. Mimi nataka nikwambie, ondoa roho ya uoga, halafu haya mambo utayakabili na yatamalizika na utayashinda. Roho ya woga itakufanya ushindwe kwenye ile kesi. Roho ya woga itakufanya ushindwe kuwa na confidence kwenye biashara yako. Roho ya woga itakufanya ushindwe kustahimili kwenye ile ofisi. Hofu, hofu, roho ya hofu ni mbaya. Ondoa hofu.